Yako Faraji Kasidi Mnyepa.
Mimi Faraji Kasidi Mnyepa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Faraji Kasidi Mnyepa naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu mkuu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Faraji Kasidi Mnyepa naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mkuu kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa kwa kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwantumu Bakari Mahiza.
Mimi John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mlezi wa chama cha Scout nchini, nimekuteua wewe Mwantumu Bakari Mahiza kuwa Scout mkuu wa chama cha Scout Tanzania kuanzia tarehe 27 Juni 2018 na kwamba utakuwa scout mkuu katika kipindi cha miaka 4 tangu tarehe ya uteuzi wako. Hivyo naomba urudie ahadi yako ya uaminifu.
Mimi Mwantumu Bakari Mahiza, kwa yamini yangu naahidi ya kuwa nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu kutimiza wajibu wangu kwa Mungu na taifa langu, kuwasaidia watu siku zote na kutimiza kanuni za skauti. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee wetu Job Ndugai, Waziri wa Wizara ya Mambo Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Dr. Augustine Mahiga, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Engineer John Kijazi, Rais Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee wetu ALLY Hassan Mwinyi, viongozi wa chama na serikali mliopo, Mheshimiwa Rais, nimeombwa kutoa salamu. Mimi naomba nitii kwa kutoa salamu kwa kukushukuru kwa ujasiri wako na kuniamini kunipa kazi ya katibu mkuu ambaye ni mtendaji mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Sina cha kukupa isipokuwa kuzingatia viapo vyangu. Ni wewe Mheshimiwa Rais na ofisi yako ambaye mmepata ujasiri wa kuniona mimi naweza hiyo kazi. Ujasiri huo nitauzingatia. Kwa wale Watanzania ambao wana wasiwasi, kwa maana ujumbe nilioupata baada ya uteuzi wako Mheshimiwa Rais ni kwamba kazi ni ngumu, lakini nimefarijika. Wengine wanamalizia, lakini utaiweza. Mheshimiwa Rais, nikutoe hofu, naenda kufanya kazi. Naenda kufanya kazi kama kiapo kilivyosema, kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni za Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Sina wasiwasi na idhini yako ulionipa niende kufanya kazi, kwa maana nilikusikia ulipomwapisha Mheshimiwa Naibu Waziri wa wizara hii ambayo inaenda kuitumikia kama katibu mkuu. Ulisema wazi kwamba wizara ile haikufurahishi. Ulitoa sababu na sababu zile ni za kweli zote. Kwa wasiofahamu historia ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, hii ni kati ya wizara ambayo ilikuwepo tangu tunapata uhuru mwaka 1961. Na kwa wale ambao hawafahamu historia au labda tuwakumbushe, baada ya kupata uhuru wizara hii ilikuwa ni idara ya mambo ya nje na ulinzi chini ya waziri mkuu. Mwaka 1963 idara hiyo ikabadilisha ikawa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ulinzi, sasa ikawa chini ya Ofisi ya Rais. Kwa hiyo wizara hii ilikuwa chini ya Ofisi ya Rais, chini yako Mheshimiwa Rais, mpaka 1965 ilipotenganishwa na Wizara ya Ulinzi. Mabadiliko hayo yakaendelea mpaka hivi leo. Natoa historia kidogo ili muijue hii wizara Tangu tunapata uhuru ni wizara kama ulivyosema siku ya kumwapisha naibu waziri kwamba ni geti kubwa kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi zingine za jirani na huko zilizoko mbali. Ni wizara nyeti. Kutokana na unyeti huo, na ndiyo maana na kuelewa unaposema haijafanya kazi vizuri. Matatizo ya wizara yako mengi, lakini Mheshimiwa Rais, katika salamu zangu hizi naomba niyaweke katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ndani ya wizara. Barua zijibiwi, ni kweli. Mentality au culture ya wizara hile, kwa sababu wanafahamu au culture imejengeka katika wizara hile, Mheshimiwa Rais, kwamba ukishaajiriwa wizara ile, kituo chako cha kazi ni nje ya nchi, postings. Kwa hiyo wanajua ukifanya kuteuliwa pale au ukiajiriwa pale, wewe ni mtu wa kufanya kazi nje ya Tanzania. Ukirudishwa, unarudishwa ili utafutiwe kituo kingine cha kazi. Hiyo ndo mentality. Kuna makundi katika wizara hile na mambo mengi kama ulivyoainisha katika ile siku tarehe 29. Mengi. Mengi. Naomba nimalizie kutoa salamu zangu kwa kusema tatizo jingine ambalo nilisema yako mawili, ndani na nje. Nje, ukisoma waraka wa rais wa mwaka 1964 unatoa maelekezo ya namna ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa utakavyofanya kazi na wizara nyingine na mabalozi na jumuiya ya kimataifa. Waraka ule ni moja ya vitu ambavyo naenda kuvisimamia. Ninaamini waraka ule unajenga utaratibu wa kazi kati ya wizara na wizara nyingine, kati ya wizara na mabalozi wa nchi za nje waliopo Tanzania, kati ya wizara na mabalozi wetu walioko nchi za nje, kati ya nchi au wizara na nchi nyingine. Mheshimiwa Rais, naomba nisikuchukulie muda wako mwingi, naomba nikupe salamu zangu. Umeniapisha, naenda kuishi katika kiapo changu. Mheshimiwa Rais, asante sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yangu Job Ndugai, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje ya Nchi na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga, Mheshimiwa Balozi, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Injinia Balozi William Kijazi, Rais mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa Alhaji ALLY HASSAN Mwinyi, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje, viongozi wa serikali na viongozi wastaafu, habari za asubuhi. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa ningependa kukushukuru kwa kumteua skauti mkuu Tanzania na kwa kumwapisha, na nitumie nafasi hii kuwapongeza wote ambao wameapa leo, skauti mkuu pamoja na katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje. Kwa kifupi, Mheshimiwa Rais, Chama cha Skauti Tanzania kilianza mwaka 1907 Na uskauti duniani ulianza mwaka 1907 na ulianzia nchini Uingereza, lakini nchini Tanzania ukaanza miaka 10 baadaye ambao ni mwaka 1907, na mwaka 2017 Mheshimiwa Rais, hapa Tanzania tulikuwa na maadhimisho yaliyofana sana ya kusherekea miaka 100 ya uskauti ambayo Mheshimiwa Rais uliwakilishwa na Makamu wa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, Chama cha Skauti Tanzania lengo lake kubwa ni kulea vijana katika misingi ya uzalendo na kuwajengea maadili mema. Uskauti unalenga kuwafanya vijana wetu kujitambua na kuweza kujisimamia. Vile vile uskauti unalenga kuwafanya vijana kuwa wabunifu na kuwajengea moyo wa kupenda na kuthamini kufanya kazi, na wanakuwa ni wepesi sana kujitolea yanapotokea matatizo, hata majanga kama haya yaliyotupata kwenye Ziwa Victoria hivi karibuni, MV Nyerere ilipozama, skauti wanapokuwa karibu, unakuta katika vile vikosi vya wokovu wanakuwa wakosekani. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa muundo wa skauti, wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye mlezi wa Chama cha Skauti Tanzania. Na Mheshimiwa Rais, hii imewekwa makusudi kwa sababu skauti inaangalia vijana. Na hili Mheshimiwa Rais, naweza nikukwambia kwamba skauti ni jeshi lako dogo. Ni vijana ambao wanajengewa uzalendo, ni vijana ambao wanaweza kukusaidia katika mambo mengi. Unapokuwa unapambana na masuala ya ukimwi, wao wanapokea zile kauli ambazo taifa linazitoa, wanakuwa ni wahamasishaji wazuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kimuundo waziri wa elimu ndio rais wa skauti. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, na mimi kuna mahali ambapo pia naitwa rais. Lakini vile vile pia na mimi na makamu wangu Mheshimiwa Rais, tena ninao watatu. Ninaye makamu ambaye ni Mufti, Sheikh Mkuu Mufti wa Tanzania. Makamu wangu mwingine ni Kardinali Pengo, na makamu wangu wa tatu ni Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Mheshimiwa Rais, utaona hata huu muundo ulivyowekwa. Kwanza waziri wa elimu amewekwa kuwa rais wa skauti kwa sababu elimu inabeba vijana wengi kuanzia shule za msingi mpaka vyuo vikuu. Na hapa ndio tunataka kuhakikisha kwamba vijana wetu wa Kitanzania pamoja na masomo wanayoyapata, Mheshimiwa Rais, tunakuwa na klabu mbalimbali ambazo zinahimiza uzalendo, zinahimiza kupinga masuala ya rushwa na mambo mengine. Kwa hiyo skauti ni mojawapo ya chama ambacho kinakuwa katika shule zetu kuanzia shule za msingi, lakini pia hata katika vyuo vikuu. Na tumeweka pia manaibu ambao ni viongozi wa dini, kwa sababu kama nilivyosema, lengo ni kujenga maadili mema. Tunaamini kwamba viongozi wetu wa dini kila wanaposimama wanahubiri maadili mema, na kwa sababu vijana ndio jeshi kubwa, ndio taifa la kesho, kupitia skauti tunakuwa tunahakikisha kwamba wanapata maadili mema. Mheshimiwa Rais, chama cha skauti kina wadhamini, na mmoja wa wadhamini wa chama cha skauti ni rais wetu mstaafu wa awamu ya pili, mzee wetu ALLY Hassan Mwinyi, ambaye kwa kweli yani mimi nampongeza sana baba yetu kwa sababu pamoja na umri wake lakini amekuwa yuko active sana katika masuala ya skauti. Bahati mbaya tulimpoteza mdhamini mmoja, marehemu Askofu Timanywa, naye alikuwa ni mdhamini wa skauti, lakini ametangulia mbele ya haki mwezi uliopita. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa kifupi huo ndio muundo wa skauti. Tunaye skauti mkuu ambaye umemwapisha leo, Mheshimiwa Mwantumu Mahiza, tunakushukuru kwa uteuzi, na anafanya kazi. Kuna makamishna na skauti imeenea katika mikoa, katika ngazi za halmashauri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito kwa vijana kujiunga na skauti kwa sababu ina nia njema, ina nia kuhakikisha kwamba tunajenga maadili, ina nia kuhakikisha kwamba tunakuwa na mshikamano, na ina nia kuhakikisha kwamba tunapambana na yoyote yule ambaye kwa sababu zake anataka kutishia amani na usalama wa taifa hili. Akionekana skauti wanamshughulikia kisawasawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba niishie hapo na nashukuru kwa nafasi hii. Asante sana.
Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Na mlezi wa chama cha Skauti, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama cha Skauti ndani ya Bunge, Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu na mdhamini wa chama cha Skauti, Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa makatibu, viongozi wa ulinzi na usalama, ndugu makatibu wakuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba nichukue nafasi hii awali ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwa hapa sote. Pili, ni kushukuru kwa dhati ya moyo wangu kipekee kwa kuniamini, kunisaidia na kunielekeza ili nitoke nilipokuwa nije nikusaidie kulea vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Skauti. Mheshimiwa Rais, wajibu wangu mbele yako ni mambo mawili kwa kipindi hiki cha miaka 4 ambacho umenipa. Moja ni kuhakikisha uskauti unaenea kwenye vyuo vya kati na vyuo vikuu ili tuweze kupata wazalendo wa kweli, kwa sababu uskauti kwa miaka mingi tumeelekeza nguvu kwenye shule za msingi na sekondari. Kwa sasa wakati unatuelekeza kuingia kwenye vyuo vya kati na vyuo vikuu. Jukumu langu la pili katika miaka 4 ulionipa Mheshimiwa Rais na mlezi wa chama cha Skauti ni kuhakikisha kwa kushirikiana na wewe mlezi wetu, rais wa chama na asasi zote zinazojenga maadili kwa vijana, kuhakikisha kwamba tunafanikisha ujenzi wa kambi ya kimataifa mkoani Dodoma. Hivi sasa nchi yetu tuna kambi ndogo iko mkoani Morogoro, Bahati. Ni kambi ndogo imepitwa na wakati. Tanzania imekuwa ni sehemu kubwa ya watu kuja kujifunza masuala ya skauti. Na ndio maana Mheshimiwa Rais, kwa niaba yako nafarijika sana, huwa napokea salamu za pongezi. Mwaka jana tulipohudhuria mkutano mkuu wa skauti duniani, aliyekwenda kufungua mkutano ule alikuwa ni rais mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Heshima kubwa Tanzania tumepewa. Mwaka huu kwenye mkutano wa Afrika nchini Harare, nchini Zimbabwe kule Harare, aliyekuja kutufungia mkutano ule alikuwa ni katibu mkuu wa SADC Dr. Stergomena. Hii ni sifa kubwa kwa nchi yetu, na nchi inaonekana kwamba tunafanya vizuri katika malezi ya vijana Afrika na duniani. Na kuahidi kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyoniwezesha, sitakuangusha. Ninakuomba Mwenyezi Mungu akujaliapo nafasi, ukitutengea muda na sisi tutakupitisha kwa yale ambayo tunadhani Mwenyezi Mungu akituwezesha tutaiacha Tanzania katika mahala pema patakapopendeza watu kuishi. Na kushukuru, asante sana.
Mheshimiwa Rais, na maombi mengi kabla ya kuzungumza. Ombi la kwanza, naomba nisikuorodhesheni katika utajo fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, kwa sababu sasa hivi kila kitu nasahau. Nisingependa baada yako Mheshimiwa Rais, na naona sita sita, nataka niseme Mwantumu Mahita nasahau. Kwa hivyo ningependa kumaddress kila mtu kwa jina lake, lakini nashindwa, nasahau. Naomba radhi kwa hilo kwanza. Pili, sasa kwa umri wangu karibu nitatafuta mwalimu wa kunifundisha Kiswahili. Nasahau maneno ya Kiswahili.
Baada ya kusema hayo, nataka nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwa na imani nami. Mara moja nilipata nafasi ya kuzungumza nawe, na katika niliyozungumza nilisema ningependa sasa niache ngazi ya wa mdhamini wa scout, nifanye mambo mengineyo madogo madogo, haya makubwa. Umenikatalia, umeniambia bado tunayo unayo mengi au unayo baadhi ya mambo ambayo bado taifa linahitaji kwako, ambayo utatusaidia. Kwa hivyo ndio maana vijana leo nipo, vinginevyo ningelishaondoka. Nyingine, Mheshimiwa Rais, mimi ni nasikia maneno ya Kiswahili, ni great admirer wako. Kiswahili ungesema mimi nakuhusudu sana. Sasa kuhusudu kuna maana mbili. Maana moja admire. Maana ya pili ina ila. Kuhusudu ni mtu ambaye ni mbaya wako, anahusudu mambo yako, atakaye kutoke hayo usiwe nayo, wazirike, uwe hovyo tu hivi, ndio pata yeye anapata nafuu, ndio namba fulani hasidi. Hawa mfano hawa wanaochukua mali zetu wakazipoteza wakaziuza nje nje wakafanyaje, hawa ni mahasidi wa nchi. Mimi hao si wa, mimi si hasidi wa hao, lakini mtu anayefanya mambo mazuri na muadmire na mhusudu, na katika wanaokuhusudu kwa maana hiyo ni mie mmoja wapo. Na kuhusudu kwa admire, na kuhusudu kwa sababu unafanya mambo mazuri mazuri, si kwa nafsi yako wala watoto wako wala familia yako, mazuri kwa wananchi wa Tanzania. Unaitakia Tanzania maendeleo, unaitakia Watanzania uzuri, unaitakia Tanzania kila jambo zuri unaipendea Tanzania iwe nayo. Hivyo mimi nakuhusudu kwa hilo, ningependa na mie niwe kama wewe. Baada ya kusema hayo, nije katika hili dhamana ulioning'ang'ania, ulioning'aniza nayo kwa kuniona ninafaa, na sina la zaidi ya kusema hapo isipokuwa nataka nitilie mkazo yale aliyosema waziri wa elimu, na mie mawazo yangu ni kama yale yeye kayatamka. Mimi nataka uyafikiri tu, uyakubali kwamba na mie namhusudu naye vile vile, kwa akasema vizuri yale ambayo na mimi natamani ningeyasema, ingekusi uzee wangu. Vijana wa skauti ni kundi kubwa, ni movement kubwa ya zamani, ya maana. Imeanza zamani, imeanza katika nchi kubwa kubwa. Na kusema kubwa kubwa si maana yetu sisi wadogo, si wadogo. Na Tanzania ina kubwa hivyo hivyo.
Kwa hivyo kuwa na movement hii katika nchi yetu kwa nia na shabaha ile ile aliyoizungumza Mheshimiwa Waziri wa Elimu, na mimi vile vile naona tunastahili kuwa hivyo, na nataka nifanyeje? Nataka sitaki kumhusudu, nataka niungane naye, nataka niungane naye katika yote aliyoyasema yeye, kwa sababu ni mambo mazuri. Mheshimiwa Rais, nilisema mimi ni mojawapo wa watu mnayekuhusudu sana, na kuhusudu kwa sababu ya uzuri wako. Uzuri wenyewe ni uzuri ambao una maslahi, una wema, una mafanikio kwa nchi nzima. Na niseme moja, hiyo si siri, nadhani ni dhahiri. Kuna watu wanasema wanadhani, kuna watu wanadhani niko karibu na wewe sana kiasi kwamba matakwa yao, mashida zao wanaambia mie, ili mimi nikusogelee nikwambie kuna hili, kuna hili, fulani mfanyie hili, hili na jambo hili, namna hiyo. Hayo si kweli, natamani ingekuwa kweli. Mheshimiwa Rais, sitaki kuwachekesha ni audience wala sitaki kusema maneno mengi hapa, ila nataka usadiki kwamba mambo unayoifanyia nchi hii yananigusa moyo wangu sana. No, hichi ndio kiigizo, ndio igizo la uraisi. Rais afanye hivyo unavyofanya wewe. Wewe unamudu kufanya, wengine wanatamani kufanya. Na kutamani na kumudu vitu viwili mbalimbali. Uendelee. Na kuomba uendelee. Na hao wanaodhani mimi nikikuona wewe nitakunongoneza hili liwe, hili lisiwe, hili wacha niseme hapa, si kweli hayo. Hayo si kweli. Kama nilivyosema, natamani ingekuwa kweli, ningesema mengi. Ndugu Rais, umenitaka niendelee na shughuli hizi za kuishauri na kuwashauri viongozi wa skauti kwa mambo mema. Shuhudilieni kwa nakushaurini mambo mema, mfanye kwa mujibu wa kawaida zenu na maneno mengine yasahau, ndio kwa mujibu wa rule zenu zinavyosema. Rule mnazitaje? Kanuni, kwa mujibu wa kanuni. Shikilieni kanuni zenu, zende kama zisende upande. Zikienda upande mtantia aibu. Na mie namtia aibu rais. Amemwamini mtu ambaye kumbe ovyo. Leo na miaka karibu 94. Sina siku nyingi za kuiacha dunia. Sitaki niende huko nakokwenda na aibu nyuma yangu. Nani? Kuna usemi mmoja, mtu mmoja shujaa aliandika ubavuni kwa nyumba ya mtu kule Unguja kwa maandishi makubwa. Aliandika kwa lugha ya Kiarabu. Ubavu mzima wa nini wa nyumba kaandika maneno hayo kwamba maisha Ni hadithi tu. Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hao watakaosimuliwa. Hilo ndilo niloliomba. Niwe ni hadithi nzuri kwa wale ambao watasimuliwa habari yangu. Nataka na scout nayo iwe ni movement nzuri kwa wale watakaosimuliwa habari yenu. Vinginevyo mtatutia aibu. Ndugu Rais, nisiseme mengi. Baada ya kusema haya, na kushukuruni kwa kunisikilizani. Asanteni sana.
Nami napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza wote, Mama Mahiza pamoja na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje kwa kuteuliwa kwao. Lakini nipende kabisa kumshukuru sana mzee wetu Mzee Mwinyi. Ninyi wenyewe mmeona katika hotuba yake, ni mzee mmojawapo ambao ni mnyenyekevu sana, hana makuu, anajishusha, anatambua kuna kuishi na kuna kufa. Mmemsikia amezungumza mwenyewe, anataka akumbuke kwa mazuri anayoyafanya. Ni wachache sana watu ambao wanakumbuka haya kwamba maisha yetu ni temporary. Ni wachache, na hasa ambao wameshashika nyadhifa kubwa kubwa kama ambazo mzee wetu Mzee Mwinyi amezishika. Na ndio maana ilipofika wakati wa kumteua kama mdhamini wa scout siku sita, na roho yangu ilinigusa kwamba nimemteua the right person. Ninashukuru sana mzee wetu alinikubalia, kwa sababu niliamini kwa chombo hiki cha scout ambacho kinafanya kazi nzuri sana katika nchi yetu kinahitaji mzee mwenye busara kama Mzee Mwinyi, ambaye saa nyingine hata anapoleta maombi ya scout yanakuwa sio maombi, inakuwa ni amri, kwa hiyo inabidi uyatekeleze. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana mzee wangu kwa kukubali, lakini namshukuru Mama Mahiza pamoja na makamishna wote. Nasema kwa dhati, scout mnafanya kazi nzuri sana katika nchi. Mnafanya kazi nzuri ya kulea vijana wetu, lakini ninyi mnajenga uzalendo wa kweli, wa upendo wa kweli, upendo unaotoka ndani ya mioyo yenu, ambao kweli Watanzania wote tunatakiwa tuuige. Nakumbuka wakati wa mafuriko Dar es Salaam, nilimwona Mheshimiwa Shah na mtumbwi wake akitumbukia kwenye maji kwenda kuokoa watu, na aliokoa pamoja na scout wengine. Sijawahi kumpongeza kwa sababu sijawahi kukutana naye, lakini nasema kwa niaba ya scout wote asanteni sana. Lakini nimeona kwenye majanga mbalimbali yanapotokea kule Ukara na maeneo mengine, kila siku utaona scout wako mbele. Napenda nitamke kwenu ndugu zangu na Heshima kubwa ya Mheshimiwa mzee wetu Mwinyi, mimi pamoja na Watanzania wote tunatambua kwa dhati kabisa kazi kubwa mnazozifanya. Endeleeni, tembeeni kifua mbele kwamba taifa na mimi mwenyewe niko pamoja na ninyi. Ninafahamu zipo baadhi ya changamoto ambazo mnapambana nazo. Nataka niwaambie niko pamoja na ninyi, na kwa vile mzee Mwinyi ameshazungumza hapa, napenda niahidi kwenu kwamba tutazishughulikia kadri ya uwezo tutakavyokuwa nao. Lakini nataka kusema kwa dhati, mnafanya kazi nzuri. Mama Mahiza, umeshika na nyadhifa mbalimbali katika taifa hili. Ninajua kabisa sijakosea kukuteua wewe. Ninajua tumempata mtu mahiri, shujaa, ambaye nina uhakika skauti itaenda mbele. Kafanye kazi zako kwa nguvu zako zote, kamtangulize Mwenyezi Mungu katika shughuli zako. Nina uhakika kwa kushirikiana na skauti wengine, makamishna, wenye viti na watendaji wote ndani ya skauti, skauti yetu itakwenda mbele. Nataka kukuthibitishia una sapoti yangu yote. Kwa hiyo mzee wangu Mwinyi, ninakushukuru. Umesema unanihusudu, lakini mimi nakuhusudu sana, kwa sababu uko tofauti sana mzee wangu. You are so humble. Ni rais mzee uliye tofauti sana sana, na Mungu amekujalia unyenyekevu huo. Ni wachache tunaojaliwa unyenyekevu wa namna hiyo, ila wewe umejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tutaendelea kukuombea sisi wote, kila mmoja na imani yake, ili kusudi uendelee kuishi katika nchi hii na tunda hili ambalo tumepewa na Mungu kupitia kwako liendelee kutoa busara zake na tukutumie kwa manufaa ya taifa hili. Tunakuheshimu, tunakupenda na tutaendelea kukuheshimu na kukupenda mzee wetu. Kwa watu wa Wizara ya Foreign nimeshazungumza sana, nafikiri sihitaji kurudia. Leo waziri uko hapa, naibu waziri yuko hapa, katibu mkuu uko hapa, umezungumza mengi hapa. Inaonekana wizara umeielewa. Kuielewa wizara na kuyatekeleza ni mambo mawili tofauti. Sasa mimi nachotaka kukueleza, umeyaelewa, nenda ukayatekeleze. Theory na practice ni vitu saa nyingine huwa vinakataa kwenda pamoja. Unaweza ukaijua sana theory, practice ikakataa, lakini unaweza usijue theory, practice ikaendaenda, au ukavijua vyote. Na mimi nataka nikueleze vizuri, umejieleza vizuri, ingawaje wizarani pale hujafika, inaonekana umejifunza mengi. Sasa nenda ukayatekeleze, ukamtangulize Mungu wako katika kutekeleza hayo. Na bahati nzuri nilikuwa najaribu kuangalia hapa wewe na Profesa Mkenda ni kama mnafanana, ni kama mtu na ndugu yake, sura zinafanana. Sasa sifahamu ni coincidence au huko nyuma kuna mambo yalifanyika mazuri mazuri, kwa sababu huyu ni from the north, mwingine from south, lakini mnafanana. Nilikuwa najaribu kuangalia hapa, inawezekana macho yangu, lakini inawezekana mkipiga picha wote wawili mmesimama, watajua ni mtu na ndugu yake au mapacha. Sasa sifahamu kwa nini coincidence, lakini nendeni mkafanye kazi. Tunahitaji mabadiliko ya kweli katika wizara hii. Ina challenge nyingi sana. Nimeshazungumza kwa Mheshimiwa Waziri, lakini saa nyingine labda alikuwa anakosa wasaidizi vizuri, kwa sababu mara namtuma huku namtuma huku, saa nyingine anafika namwambia nenda na huku niwakilishe, na amekuwa akiniwakilisha vizuri sana.
Nafikiri ni juzi tu ametoka kwenye mkutano wa UN. Kule walihudhuria marais wengi tu wa nchi nyingi, mimi sikuhudhuria. Alienda yeye tu, kwa hiyo nimesave hela. Nimesave pale kwa sababu ukimtuma mmoja na msaidizi wake ni tofauti na kwenda rais na wasindikizaji na advance party na nini. Kwa hiyo nimesave. Kwa hiyo nimepunguzia gharama na serikali. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa Mahiga, umekuwa ukiniwakilisha vizuri. Sasa muhakikishe kufanya reforms kwenye wizara. Najua wakurugenzi wako hapa ninawaona. Wapo wakurugenzi wengine wazuri sana, lakini inawezekana wengine wamezoea sana. Ni lazima mfanye mabadiliko bila huruma. Nafasi zipo kwenye mawizara mengine mengi, wanaweza wakahamishiwa kwingine na wengine wanaweza wakahamishiwa pale, ukamix supu iwe nzuri zaidi, ili kusudi isije ikawa business as usual. Lakini ni matumaini yangu makubwa kwamba sasa mtamove vizuri. Kwa hiyo niwashukuru tu sana, lakini scout ninawashukuru sana sana kwa dhati, tena kwa dhati. Hamna makeke, kazi zenu zinafanyika, watu wanaziona. Scout imefanya kazi nzuri. Najua mna changamoto nyingi, lakini tutazikabili pamoja, na mbele ya mdhamini mkuu mzee wetu Mwinyi, nafikiri hakuna litakaloshindikana. Nimefurahi kuona pia Mheshimiwa Spika ndio mwenyekiti wa wabunge Scout, na nafikiri ndio shalitokea huko chini ya wenyekiti wako. Sasa usiwasahau sahau hawa Scout, kwa sababu najua wana changamoto nyingi, lakini nataka kuwaeleza ndugu zangu, hongereni sana wote mlioteuliwa, tuko pamoja. Tuendelee kuchapa kazi kwa kumtanguliza Mungu katika shughuli zetu. Mungu pekee ndiyo mwezesha wa yote. Napenda niwashukuru tena kwa nafasi hii mlionipa. Mungu awabariki Scout wote Tanzania. Mungu aibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na hadi hapo ndio tumefikia mwisho wa ratiba yetu kwa asubuhi hii. Kinachofuata ni picha. Picha za pamoja zitapigwa katika sehemu ya lango tulimoingilia. Kwa hivyo naomba baada ya Mheshimiwa Rais kuwapa mkono wa salamu, basi sote tuelekee katika sehemu ya kupiga picha. Viongozi wote tuliokuja hapa tuko katika orodha ya picha kwa makundi. Kwa hivyo naomba tutakapokuwa tunakwenda sehemu ya picha, wote tuhakikishe tunafika sehemu hiyo ili Mheshimiwa Rais asiwasubiri.